Tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko kitu chochote. Yeye anazo nguvu, anao uwezo wa kufanya sisi tufanikiwe katika kila jambo. Huo uweza upo kwake, na huo uweza anauweza akauweka kwetu nasi tukafanikiwa katika kila jambo. Kwa hiyo tunaingia katika mwaka mwingine, lakini tunapaswa kujua tunamhitaji yeye peke yake. Ndio maana Yesu alipoondoka akasema kwa wanafunzi wake wasiondoke mpaka Roho atakapokuja. Na hiyo Roho alipokuja alikuja na nguvu. Haya kabasete. Nakumbuka hata pia Samuel alimwambia Sauli kwamba utaenda mpaka Gibea ya Mungu, nawe utakutana na kundi la manabii wakitabiri, nawe Roho wa Mungu atakushukia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni kwa Roho Mtakatifu. Yaani historia ya maisha yako inabadilika ndani ya dakika moja tu kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaingia mwaka mwingine, lakini unapaswa kuipa kipaumbele huduma ya Roho Mtakatifu, kwa sababu huyu ndiye ambaye anatusaidia katika kila jambo, anatuwezesha katika kila jambo. Ndio maana kwa maneno ya Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu mpaka ahadi ikatimia. Sasa wewe ni nani ambaye unakwenda bila msaada wa Roho Mtakatifu? Unamhitaji Roho Mtakatifu kuliko chochote. Na hili ndilo neno la Bwana kwako, si kwa uweza, si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wake, asema Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya.